Kisa cha pili, qala Abu Ja'far Ahmad al-Hawzi, Abu Ja'far Ahmad al-Hawzi rahimahullah anasema sami'tu Ibrahim ibn Uthman al-Kawli au al-Kuli, nimepata kumsikia Ibrahim ibn Uthman al-Kawli qala, sikiliza, anaeleza hatari ya kusengenya. Anasema du'iya bina ila ghasli rajulin min almuslimin, siku moja niliitwa kwenda kumuosha mwanaume mwenzangu. Yule alikuwa mwanamke, nimeitwa kwenda kumuosha mwanamke mwenzangu, mwanaume mwenzangu Muislamu, mwanaume mwenzangu Muislamu. Falamma dakhaltu, nilipoingia chumbani kwa maiti, mwoshaji huyo, wakashaftu an wajhi, nilipofunua uso wake nimwangalie, idha bihayya, ghafla nikamkuta nyoka, fi halqihi, nyoka yupo kooni kwa yule maiti, saudaun, nyoka mweusi. Fakharashtu, nikakimbia nikasepa mwanangu. Fa mchezo wewe unamfunua maiti alafu unamkuta nyoka na kuangalia namna hii, panakalika eh? Ayuha alabdu almahmur, ewe mja wa Mungu uliotumwa, inna sunnata nabiyina, hakika sunna ya mtume wetu sisi Waislamu, fi lmauta, kuhusu wafu wetu sisi Waislamu, ghasluhum, ni kuwaosha. Sisi Waislamu anapokufa mwenzetu ni Muislamu, tunamuosha, tunamvisha sanda, tunamswalia, tunamzika. Fansarif hatta nuqima fihi sunnata nabiyina, na kuomba, anamwambia yule nyoka, fansarif, ondoka wewe nyoka, ondoka shingoni kwa huyo maiti, hatta nuqima fihi sunnata nabiyina, mpaka tusimamishe mafundisho, nataka tumuoshe. Wataud ila ma umirti bih, utarudi kufanya kazi uliyotumwa. Unaweza kumwambia nyoka namna hiyo, kwanza atakuelewa. Anamwambia nyoka huyo. Sasa Ibrahim ibn Uthman anasema faraaitu alhayya, ndipo sema yale maneno kwamba aondoke, nikamuona yule nyoka qad insabat, anateremka taratibu, min tahti alizar, chini ya shuka iliyokuwa imemfunika yule maiti. Subhanallah. Hatta atat ila nahiyati albayt, mpaka yule nyoka akaenda kwenye kona. Si chumba kina pembe nne, yule nyoka akaenda kwenye kona. Alipokwenda kwenye kona, fatatawaqat, yule nyoka akajizingirisha. Kawaida nyoka anajizingirisha, alafu huwa shingo anaweka namna hii. Fatatawaqat, akajizingirisha. Fa akhadna fi amri rajul, tukaanza kumuosha yule bwana. Falamma faragna minhu, anasema tulipomaliza kumuosha, wa adrajnahu fi akfani, tukamuingiza katika sanda zake, sanda yake. Wa aradna an naqida uqdata ar-ras, tukawa tunataka kufunga kile kichwa, yani kifungo cha kichwani. Maanake kwa wale ambao huwa wanafahamu maiti anavishwa vipi sanda, tunafahamu kwamba kichwani huwa kunakuwa na nini, fungu, na katikati kunakuwa na alafu na miguuni. Sasa walipokuwa wanataka wamfunge kichwani kabla ya miguuni, sawa, dakhalat baina alkafani, yule nyoka akaingia ndani ya sanda yule maiti mwenyewe, akaingia ndani ya sanda yule maiti. Fatatawaqat fi unuqi rajul, yule nyoka akaenda akajizingirisha katika shingo la yule maiti, kama kanat, kama nilivyomkuta mwanzo. Thumma inni sami'tu sautan mithla sauti aladamiyin, kisha mle chumbani nikasikia sauti ya binadamu mle chumbani kwa yule maiti. Wa huwa yaqulu li, anasema alisikia sauti watu walimwambia, ya Ibrahim ibn Uthman, wewe Ibrahim mtoto wa Uthman, ajza'ta minni, umetishika na mimi, lastu bihayya, mi sio nyoka. Subhanallah, lastu bihayya, mi sio nyoka, ana malakun, mimi ni malaika. Sallatani Llahu ta'ala ala hadha arrajul, Allah amenituma nije kumshughulikia huyu bwana. Akulu lahmahu, leo nimetumwa nile nyama yake. Kama kana yakulu luhuma nnas, kama alivyokuwa anakula nyama anawasengenya wenzake duniani. Kisa hiki unakipata wapi? Unarejea kitabu kinachoitwa Ar-Rawdul Mi'tar fi Khabar al-Aqtar, ukurasa wa 206. Mwandishi ni Muhammad ibn Abdul Mun'im Al-Himyari Kimefanyiwa uhakiki na Dr. Ihsan Abbas, chapa ya Maktabat Lubnan, ni tabaatul ula, chapa ya mwanzo mwaka 1975 na chapa ya pili ni mwaka 1984. Ndio maana wale Mtume aliwakuta watu ambao wanajichana wenyewe alipokwenda Miraj. Alipomuuliza Jibril akamwambia, hawa ni watu katika umati wako, kazi yao kusengenya wenzao. Ndugu zangu, hii ni hatari, ni hatari ambayo inanisubiri mimi na wewe. Kwa sababu gani? Tuna kazi ya kuwasengenya wenzetu. Ndugu zangu, hivi visa nimevieleza kama nilivyovipata huko na nimetaja vitabu rejea ili mtu aende akasome mwenyewe. Nimesimuliwa na mwanafunzi wangu mmoja, mtu mzima, mwanaume, walikuwa pahala wanazika, sitaki kupataja. Mwanafunzi wangu yule mwanaume mtu mzima, kwenda kwenye miaka 50 na sasa au 60, ambaye huwa anakuja darasani kwangu, sio hapa nyumbani, nina darasa lingine Jumamosi na Jumapili. Katika kuyazungumza haya, siku walipokuwa wanazika pahala fulani, mmoja katika familia wapo makaburini, alidondoka nyoka kaburini. Alitoka nyoka juu akaingia katikati ya kaburi yule nyoka, watu walihamanika eee! Alafu yule nyoka hakutambaa juu ya kaburi wala hakumsumbua mtu. Yule nyoka aliingia kaburini. Nikamuuliza alitoka? Asema hakutoka tena yule nyoka. Kwa dhambi gani? Kosa gani? Nyoka hakusema, lakini yule maiti mwenyewe kule anajua. Na ile inawezekana tumemuona kama nyoka, si nyoka. Maiti mwenyewe anajua. Nikupeni mfano. Unamwona mtoto wetu ameadhini hapa, sawa? Huyu mtoto ameadhini adhana, anawaita Waislamu. Mtoto mdogo anafanya ibada, lakini huyu mtoto yatima, kafiwa na baba. Yaani wakati yule mtoto anaadhini hapa, baba ameona kaburini. Wallahi, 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 baba ameona na amemuona mwanaye anavyoadhini, na anatamani arudi aweze kuwaweka watoto vizuri, haiwezekani. Balil insanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo ndugu zangu, hiki ni kisa cha Miraj ambacho kinasikitisha sana, lakini ni ugonjwa wa kusengenya ambao ni mwingi sana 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 sana. Ibn al-Mubarak rahimahullah, ni maneno yapo katika kitabu kinachoitwa Siyar A'lami Nubala, juzuu ya 8 ukurasa wa 398. Qila libni al-Mubarak rahimahullah, mmoja katika watu wema waliotangulia, aliulizwa Ibn al-Mubarak, aliulizwa swali na waswaliji wenzake msikitini, idha sallaita lima la tajlis ma'ana, kila ukimaliza kuswali mbona ukai na wenzako sisi msikitini? Ina maana alikuwa akimaliza kuswali anaondoka zake. Na nisikia vizuri Waislamu, kila akimaliza kuswali anaondoka zake. Lima la tajlis ma'ana idha, kwa nini? Akaambia ajlisu ma'a sahabati wattabi'ina, mimi ninapenda nikae na masahaba watu wema na matabii watu wema. Andhuru fi kutubihim, nisome vitabu vyao, wa atharihim, na yale waliyoyasema na kuyaacha. Ndiyo maana nikiswali sikai na nyinyi. Fama asna'u ma'akum, nikikaa na nyinyi nitafanya nini? Antum takhtabuna nnasa, nyie mmekaa kwa kazi kusengenya watu tu. Akawachana live. Sasa ndugu zangu, haya ni madhambi makubwa ambayo yameenea sana sana sana, ugonjwa mkubwa.
Kuna namba inatisha, namba inatisha ya kusengenya. Chukua mtu ambaye mpaka anakufa ana miaka 60, wanasema raqmun mur'ibun, namba ya kutisha. Law ightabta fi kulli yawmin thalatha ashkhasin, chukua tu mfano, kila siku uwasengenye watu hawa watatu, kila siku uwasengenye watu watatu. Waishta ba'da albulughi 60 aman, baada ya kubalighi ukaishi miaka 60. Fahadha yani, namba hii inaonyesha anna khasimuka, kwamba wagomvi wako siku ya Kiyama watakuja kukudai haki uliwasengenya, watakuja watu 63,720 uliwasengenya. Tunafanya nini ndugu zangu? Watu 63,720. Ya Rabbi, huyu alinisengenya, ya Rabbi, huyu alinisengenya. Hiyo ni miaka 60. Aje umeishi miaka 90, haya umeishi miaka 100, inakuwaje? Sasa hii ni hatari ndugu zangu. Yaani kwa siku tu wewe sengenya watu watatu, sengenya tu watu watatu kwa siku tu, watatu basi, kesho tena watatu, uishi miaka 60. Ina maana utakuwa mpaka unakufa kufikia miaka 60 umesengenya watu 63,720. Aina almafar, tunakimbilia wapi? Balil insanu ala nafsihi basira. Jamani, ni ugonjwa mbaya sana kusengenya, ni ugonjwa mbaya sana. Siku moja nipo Magomeni, msikiti mmoja, swala ya alasiri, niliswali upande wa kushotoni kwa imamu. Ule msikiti una milango ya kuingilia huko na kutokea huko. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Unajua, mwaka 2010. Mwaka 2010 nimeswali katika ule msikiti Magomeni. Amesimama imamu. Unajua misikiti yetu hii, jamani, tunakuombeni jamani, tunahitaji umeme, tunahitaji umeme, maji, vyoo jamani vinajaa hivi na hivi, tunaomba jamani. Sawa. Unajua mji kama Magomeni, Magomeni haikuwa ni mji wa kuhitaji maji taka. Sasa eneo lile maji taka sijui wamefanya nini, lakini ilikuwepo. Lakini kwa nyinyi watu wa Magomeni Mapipa, semeni alhamdulillah, unamwaga maji unavyotaka. Sawa. Sasa mimi nimeswali upande ule wa maimamu bwana, kwa michango kila wakati, michango michango. Hao wanasengenya ndani ya msikiti, wacha wale wanaosengenya kwenye vikao vya kahawa. Sawa, hao wanasengenya. Tunakwepa wapi ndugu zangu? Ni maradhi mazito sana sana sana. Yaani kusengenya ni halali, inajuzu. Insha Allah nifuatilie Jumatatu ijayo kupitia Mtoro TV pamoja na Fadhakir TV, tutakuwa pamoja ili tuangalie nani anaruhusiwa kusengenywa kwa mazingira gani. Tutarejea maneno ya wanachuoni. Nifuatilie uje upate darsa katika msikiti wa Mwenye Mkuu. Mwenyezi Mungu aweke haya katika mizani ya uongozi wa Mwenye Mkuu. Wale walioko akhera, Allah aweke katika amani na starehe, aondolee adhabu ya kaburi, kwa sababu umma unapata faida kwa sababu wao wameanzisha mambo mema.